Kwa moyo wa mtu huamini
Ehe, ndio,
hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
ndio, na kwa kinywa. Mpe brother, maneno iliyokuwa nazungumza ilikuwa kwanza unaamini, kisha unakiri kwa kinywa, ili kwa moyo upate wokovu.
Naam. Naam. Amina.
Amina. Sasa uko tayari?
Bado.
Bado? Haya, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, ndugu yangu mwenye shati nyeupe, naomba ukae kwa hii kitu upande hii. Wewe keti hapo pasta, huyu mwingine kaa upande hii kiti, upande mkono wa kulia wa msomaji wangu. Haya, mpatie kipaza sauti mwalimu. Habari ndugu yangu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako.
Salama kabisa. Amen.
Hebu nikumbushe jina yako, nimesahau hata.
Simeon.
Simeon.
Naam.
Haya, Simeon, uko na swali ya kuuliza Uislamu?
Niko nayo.
Haya, uliza.
Kati ya mvurutano wa Mkristo na Muislamu, ya mvurutano wa Mkristiano na Muislamu, yule anabakianga pale katikati ambaye hajajua imani ya Mkristo na imani ya Muislamu.
Kati? Naam. Naam.
Sasa anakuanga ni wa yupi? Sababu nimezidi kuona hii mvurutano imekuwa kubwa.
Umeuliza swali mzuri sana. Ameuliza kati ya Mkristo na Muislamu kuna wengine wako katikati hapo, wako huku ama wako huko, hawajulikani wako wapi, si ndio? Hii itakuwaje? Ustadh Hamza Abe Kibera ndani Iqra FM, jibu hiyo swali.
Kwanza brother, umesema unaitwa nani?
Simon.
Simon. Simon, nakuomba dakika moja kabla hatujaenda kwako. Jawabu yako niko nayo tu one touch. Hebu tumrudishie huyu mchungaji. Mchungaji, kuna swala uliuliza kati ya Yesu na Muhammad, nani yupi kati yao ni mkubwa kuliko mwingine?
Amina. Naam. Kainuliwa juu zaidi ya mwenzake.
Hakuna. Jambo la kwanza, manabii wote walikuwa ni the same. Qur'an inatuambiaje? Mpe huyo 236
236
36.
236 inasema
Fanya haraka.
nipo hapo. Inasema semeni ninyi Waislamu,
Semeni hapa, anaambiwa Nabii Muhammad, semeni nyinyi Waislamu na nani, waambie Wakristo na Mayahudi nini?
waambieni Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Jambo la kwanza, tumeamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa
na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Isaka, Ishmaeli na Yakub na kizazi cha Yakub
na yale yaliyoteremshiwa Ibrahimu na Isaka na Ismaeli na Yakobo na kizazi cha Yakobo na waliopewa Musa na Yesu
na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine.
kama Ezekieli, Isaya, ndiyo tunayaamini,
Inasema kutoka kwa Mola wao hatutofautishi baina yao yote katika hao wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake.
ndiyo hatutofautishi baina ya yeyote, ndiyo tunafanyaje na tumefanyaje na tumenyenyekea kwake amri za Mwenyezi Mungu. Mpe Qur'ani imetueleza kwamba hatuna nabii ambaye tunamchukua huyu ni mkubwa huyu ni mdogo.
Naam.
Hapana, wote ni the same na wote tunawaamini. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa kikazi sasa, ikiwa ni kazi, nani alipewa kazi kiasi gani na nani alipewa kiasi gani?
Ndivyo.
Mpe huyo kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini? 463.
463 Qur'ani inasema 463 inasema hivi. Inasema tumekuletea wahi
Jambo la kwanza Mwenyezi Mungu anatuambia tumekuletea wahi.
kama tulivyowapelekea Nuhu na manabii wengine baada yake, na kama tulivyowapelekea Ibrahimu na Ishmael na Isaka na Yakob na kizazi chake, na kama tulivyowapelekea Isa na Ayub na Yunus na Harun na Suleiman na Daud, tukampa Zaburi.
Naam, ndiyo. Na nani? Na Ismaeli na Isaka na Yakobo, ndiyo. Na Daudi. Kuna andiko na nimelisahau. Allah anasema kuna manabii ambayo amefadhilisha kuliko wengine na wengine lakini 17:55.
Jazakallahu khair.
17:55.
Fanya haraka.
Nipo hapo. Inasema hao wanaoomba 17:55.
Soma. Soma.
Inasema hao wanaoomba wenyewe wanatafuta ukaribiano na Mola wao, hata walio karibu sana miongoni mwao na Mungu wao, kama malaika wao wanafanya haya, wanatumaini rehema zake na wanaongoja adhabu yake.
Ndio. Ndio. Na. Ndio. Ndio. Ndio.
Hakika adhabu ya Mola wako ni ya kuogopwa.
17, hiyo ni 17:55.
Ndio hiyo
Hiyo imetoka. Wacha tu.
Bani Israeli
Wacha tu. Kwa hiyo Qur'an imetueleza, lakini sasa wewe Yesu ulitumwa kwa mujibu wa Qur'an, ulitumwa vipi? Mwenyezi Mungu anatuambia nini? 3:49.
3:49 inasema na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Mungu atamfanya huyu Yesu awe mtume kwa wana wa Israeli. 61:6,
61:6.
kauli yake mwenyewe.
61:6. Acha nifike hapo mwalimu wangu.
Fanya haraka, wakati kuna swali imesimama na mwalimu ananingoja. 61:6 inasemaje?
61:6 Inasema 61:6.
Surat al-Saf aya 6, aya 6, soma.
Nipo hapo. Inasema na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam
Sasa Muhammad anawaambia wakumbushe Mayahudi na Manasara aliposema Isa bin Maryam ama Yesu mwana wa Maryam,
kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
kuambia Mayahudi tulia. Hasan tulia, tulia tu. Haina shida, haina shida. Enyi wana wa Israeli,
enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Hii ni kwa kinywa chake, kwa kinywa chake. Alafu sasa kuna swala ambayo inakuja. Kumbe Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu atamfanya awe ni mtume kwa wana wa Israeli, na pale inaonyesha yeye mwenyewe kwa kinywa chake anawaambia mimi ni mtume kwa wana wa Israeli. Sasa nani kati yao alitumwa ulimwenguni? Qur'ani sura ya ngapi? Sura 21 aya 107.
Qurani sura ya 21 aya 107 inasema hivi.
Fanya haraka mwalimu wangu, wakati ndio tunacheza nao sasa.
Nipo hapo 151.
Subhanallah. 21:107.
Inasema nasi hatukukutuma,
Hapa ni Muhammad ameambiwa nasi hatukukutuma, hatukukuleta
hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
uwe rehma kwa walimwengu wote. Piga mchuzi wake hapo chini, nasemaje?
Inasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Mtume aliyotangulia kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake
mmoja alipeleka katika kabila yake na taifa lake tu.
na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye
peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
rudia tena,
Ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
mpe. Tumeelewana hapo?
Tunaelewana hapo?
Haya, sawa, mpe huyu sasa, tumpeleke. Anauliza huku kuvutana kwa Waislamu na Wakristo, sawa, wale ambao wanabaki katikati, vipi habari zao? My friend, tafuta mahali, ima ukue huku ama ukue huku. Kwa nini? Mpe huyo 64:2 Qur'an.
62 Qur'ani.
Tafuta kule, utaendelea bwana, usikue hivi. Ukiwa hivi wewe ni munafiki.
Asipeleke mawazo mbali.
Usiende huku wala usiende huku, wewe ni munafiki. 64:2, fanya haraka.
62 arudishe akili mezani. 62 inasema, asoma kama ilivyoandikwa, yeye ndiye aliyekuumbeni nyote,
Soma. Mungu ndiye alituumba sisi sote.
na kama kuna wengine ni na kuna wengine wenu ni makafiri
Na kuna wengine wetu ni makafiri.
na wengine wenu ni Waislamu.
Ni nini? Mpe we brother, Qur'ani ndio imetuambia. Kama umeuliza kwa mujibu wa Uislamu, Qur'ani imetujibu. Imesema Mwenyezi Mungu ndiye ametuumba sisi sote, lakini tukajitawanyisha vikundi ngapi? Viwili. Kuna wale ni Waislamu na kuna wale ni makafiri. Sasa wewe uko upande gani?
Mimi sababu kubwa niuliza hiyo swali inakuanga hivi.
For example, kama wewe ni Muislamu nami ni Mkristo, ni mimi nimejaliwa nikawa na mtoto,
Naam. Umezaliwa ukawa na mtoto, ndio?
nimejaliwa nikawa na mtoto, nimemlea Kikristo, afikapo miaka 18 akawa na uwezo wa kujua mambo yake, akapatana na hapa.
Ndio. Naam. Ndio. Sisi hapa.
Mimi nimemlea vizuri sana na dini ya Kristo.
Naam.
Sasa akifika hapa tena anasikia mengine tena, ndio huyo sasa.
Inakuwaje?
Sasa itakuwaje?
Mpe huyo 10:36 Mathayo.
Mathayo
Namalizia 10:36. Fanya haraka.
Mathayo 10:30 na ngapi mwalimu?
Inasemaje? 10:36 Mathayo.
Inasema na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Na adui za mtu mpe. Biblia inasema na adui za mtu ni wa nyumbani nini? Nyumbani nini?
Yake
Huko nyumbani kunapatikana nani na nani?
baba na mama na mtoto.
Asante sana. Endelea, mpe sasa.
Inasema apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili.
Ndio. Apendaye baba. Wewe ukimpenda baba kuliko Yesu, ukipenda baba na mama kuliko Yesu, my friend, hufai. Mpe. Bado sijamaliza. 270 Qur'an.
2 270.
170 Qur'an.
Nipo hapo, nipo hapo.
Fanya haraka.
270 inasema hivi: na wanapoambiwa
Nini? Kuna watu ambapo wakiambiwa
fuateni alivyoteremsha Mwenyezi Mungu,
fuateni alivyoteremsha Mwenyezi Mungu nini?
husema bali tutafuata yale tuliyokuwa nao, tutafuata yaliyokuwa nao baba zetu.
Tutafuata yale aliyokuwa nao baba zetu. Qur'ani ilikuwa ishatabiri kitambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kwamba kuna watu ambao watakuja waambie bwana, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, lakini badala yake kwa sababu yeye mama yake na baba yako alimpeleka kwa dini nyingine, akikuja kuambiwa anaanza kusema mimi nafuata mila ya baba yangu, mila ya mama yangu. Endelea.
Inasema je, hata kama mama zao walikuwa hawafahamu chochote?
Hata kama wazazi walikuwa wafahamu chochote, wewe utafuata baba yako. Kama alikuwa amekulea unakula kinyesi, ukakuja ukagundua ala, huu kinyesi ni sumu, ukawacha ama ukakuja ukagundua hii kinyesi ni sumu na ukaendelea kula, nani atakuwa mjinga? Wewe yeye.
Yeah.
Endelea.
Inasema wala hawakuongoka,
Nini? Wala hawakuongoka.
Watawafuata tu.
Umenielewa? Kwani wewe utamfuata tu? 14:20, 14:26 Luka.
14 14:26 Luka 14:26 inasema
26 Luka. Luka. Ndio andiko langu la mwisho.
26 na kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake
Yesu anasema wewe ukimjia na wewe umchukii baba yako na mama yako na mke wako na watoto wako na ndugu zako
na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake wanaume waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Wewe si mwanafunzi wa Yesu kama umfuatie Yesu unakataa wazazi wako. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kidogo tu mwalimu, naomba Uislamu tafadhali wainue mikono kama wewe ni Muislamu.
Tuko na kundi kama la Al-Shabaab.
Sawa.
Wewe unaweza nitafsiria ama unaweza tafsiria hao wengine.
Anakuja kufundisha.
Jina Al-Shabaab ina maana gani?
Unajua wewe ndio hujui tafsiri, unasikia tu Alshababu unastuka.
Eh? Eh?
Mwalimu wangu anataka kufundisha akueleweshe na wewe ukuwe Muislamu, kwa sababu umeshakubali kusema Uislamu ndio ukweli. Ukweli morongo? Si umesema na wewe kinywa imani kwako.
Ndio hiyo, lakini swali kwa nini inakaa violent?
Sawa, wacha fundishe, ngoja wacha fundishe hapo tu penye iko uzito kwako, ueleweshe na ukaribie katika Uislamu. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ati unaitwa Junior? Vizuri. Junior, kwanza ukisikia Al-Shabaab ni vijana. Hiyo ni Kiarabu, sawa? Shabab ni mmoja. Kama wewe sasa Mwarabu anakuona wewe ni shabab, yaani wewe ni nani?
Sababu
Kwa Kiswahili wewe ni vizuri, yaani maana yake ni kama Mungiki, sawa?
jana.
Kwa hivyo ukisikia shabab Ni vijana, shababu ni mmoja, na kwamba Uislamu kwanza haihusiani na uterrorist. Sawa? Kwa sababu gani? 5:32 Qurani. Hebu sikiliza hiyo, ama 17:32. Pasta kijana.
17 ngapi?
32.
32 inasema
Ndio.
wala inasema wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu anakataza kuiua.
33. Haina mpe. Kumbe kwanza kwa Uislamu tumekatazwa kufanya nini?
Kuua.
Kwa hivyo ukiona mtu anaua sio nani?
Sio Muislamu
Vizuri sana rafiki yangu, si Muislamu. 5:32 Suratul Maida. Sikiliza nyingine hiyo kijana. Harakisha.
5:32
Ukiona mtu yote anaua si Muislamu, teremka.
inasema kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila yeye kumuua mtu
Ndio. Safi. Yaani sasa wewe ni Muislamu na ukaua mtu ambaye hajaua mtu,
au bila ya kufanya fisadi katika nchi,
ama ukaua mtu bila ya kufanya ufisadi kwa hii dunia.
basi ni kama amewaua watu wote.
Ndio. Ehe. Mpe. Kwanza ukiua mtu mmoja ni kama umeua watu.
wote.
Mpe, twende.
Inasema na mwenye
Ndio. Na mwenye kuacha mtu.
kumwacha mtu hai kamsaidia kaishi, ni kama amewaacha hai watu wote.
Ndio. Safi. Ndio. Mpe. Kumbe sisi tumekatazwa kufanya nini?
Kuua
Na ukiua mtu mmoja ni kama umeua ukiwa Muislamu, na ukiua mtu unaenda jehanamu.
wote. Sasa Al-Shabaab wanakuanga na hilo, wanasema wanataka kuua makafiri. Kafiri ni nani?
Kafiri maana yake ni mpingaji. Moja ina Yuda. Harakisha kijana. Maana ya kafiri. Maana ya kafiri ni mpingaji. Si maana ya kafiri mtu ako na cheo. Saizi wewe ukiambiwa Arsenal number 1 ukapinga mfano, si unajua unapinga ukweli? Hapo ndio unaingilia ukafiri. Mfano tunakuambia Yesu si Mungu, wewe unamwambia ni Mungu, unakuwa kafiri. Teremka.
Inasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani za kale siri hii, walioandikiwa hukumu hii,
Ndio. Ehe. Safi. Hukumu hii ndio. Makafir ndio,
makafiri wakadiria neema ya Mungu wetu kwa ufisadi, nao mkana yeye aliye wa pekee Mola.
na kuifanya kwa ufisadi ndio. Mpe. Kwa hivyo kwanza ukikataa Mungu wa pekee mmoja unakuwa nani?
Kafiri.
Wewe unaamini Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Hana mtoto?
Sijai muona.
Vizuri. Si watatu, sawa? Si watatu, si ni kweli? Wewe ukiamini Mungu ni mmoja, yani wewe ni Muislamu. 21:108. Harakisha kijana. Yaani wewe ukishaamini Mungu ni mmoja, wewe ni Muislamu bila wasiwasi. Na hata saizi ukiamini Mungu ni mmoja, haui kafiri kwa sababu upingi ukweli. Lakini ukisema Mungu ni Baba na Mwana na Roho, unakuwa kafiri kwa sababu Mungu hawezi kuwa watatu. Twende.
Inasema sema, sikuletewa wahi, sikufunuliwa, ila kwamba Mungu wenu ni mmoja tu.
Ndio. Si nini ni mpe. Si wewe unaamini Mungu ni mmoja?
Obvious.
Aha, maliza.
Je,
Unaulizwa sasa Junior, je,
mmesilimu?
mpe. Kwa hivyo ukiamini Mungu ni mmoja unafaa uwe nani?
Muislamu.
Saa ngapi?
Sasa hiyo utakubaliana na kuwa Mungu ni mmoja?
Mimi si ninakubali Mungu ni mmoja.
Aha.
Alafu Mungu wetu, sikiliza sifa zake. 12 112 anzia moja. Harakisha kijana.
112.
Ndio.
Inasema 112 inasema hivi,
Ehe. Ehe.
nasoma kama ilivyoandikwa, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Harakisha. Ndio. Kwanza Waislamu wanaambiwa Mungu wao ni Mungu mmoja tu. Ukisikia tu ana wapili wake wala watatu wake. Ndio.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kuabudiwa na kuombwa na kutegemewa.
Ndio. Ndio. Safi. Ndio. Aha.
Hakuzaa, hakuzaa, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Ati. Ati. Safi. Mpe. Kumbe Mungu wetu hakufanyeje?
Hakuzaliwa.
Na
Hakuzaa.
hakuna anayefanana na yeye. Na ni vyake vyote vilivyoko duniani na mbinguni.
Na sasa kama unasema wa Al-Shabaab hawafuati Uislamu, na mimi na penye kuwaona wanasujudu.
Vizuri, wacha nikufafanue.
Kuna Waislamu na Uislamu, sawa? Maana hawa sisi hapa ni Waislamu, lakini kuna Uislamu ambayo ni nini?
Quran.
Ehe, wachana na mimi Muislamu ambaye ni mtu, ufuate nini?
Quran.
Ambaye inasema kuwa ni nini?
Dhambi.
Haya, mtu ambaye anasema ni Muislamu akaua na Qurani inasema asiue, ni Muislamu si Muislamu?
Huyo si Muislamu.
Vizuri. Kwa hivyo hao si Waislamu, wanajidai tu. Unasemaje uwe Muislamu rafiki yangu? Kwa sababu ukikuwa Muislamu ndio uko na sure bet ya kuingia paradise.
Bado swali.
Eh? Si lazima, si lazima, kwa sababu tukikuwa Waislamu sisi wote, si jehanamu itakosa watu.
Haya, swali lingine.
Leta.
Wanasema wanapigania jihad. Hii jihad ni nini?
Jihad ni kupigania njia ya Mwenyezi Mungu.
Ehe, wanapigania Mungu gani?
Sasa hao wangekuwa hapa tungewauliza, kwa sababu Qurani imesema wasifanye nini, lakini wanafanya nini?
Wasiue. Wanaua.
Ina maana wapiganii nani?
Kwa hiyo wao Mungu.
Kwa hiyo wapiganii nani? Vizuri. Una lingine? Eh? Eh?
Hakuna swali lingine.
Hakuna kabisa rafiki yangu. Mrudishie msomaji maiki. Hebu mpe huyu mwinjilisti. Unaitwa nani rafiki yangu?
Gitaa.
Pitani mawe. Ina uende ubadilishe kwa sababu wewe huwezi kuwa mawe. Mawe inaongea.
Haiongei.
Tena Peter alikuwa shetani kwa mujibu wa Biblia. Kwa hivyo hiyo jina sio nzuri.
Amina.
Sasa ni nini inakuzuia kuwa Muislamu rafiki yangu?
Naam. Sijaridhika.
Kuhusiana na nini? Kwanza hebu soma hiyo andiko hapo. Kwa hiyo Qur'an imefunguliwa hapo 17:55. Hiyo nimefungua hapo mbele yako hiyo. Soma.
17:50 na ngapi?
Mwanzo leo nitakupa macho ine wewe kijana.
15 55.
55. Ehe.
Inasema 15
Ndio. Alifadhilisha, ndio, baadhi ya manabii,
alifadhilisha baada ya manabii kuliko wengine, baadhi ya manabii kuliko wengine, kwa mali zao zilizo bora kuliko za wenzio.
ndio, safi, ndio, ndio, mpe.
Na Daudi tulimpa Zaburi.
Kumbe Mwenyezi Mungu anasema kuna manabii amefadhilisha juu zaidi ya wengi.
Zaidi ya wengine. Naam.
Mfano kama Yesu alikuwa kabila 12 peke yake, na Musa alikuwa kwa Israeli, lakini Muhammad alikuja kwa ajili ya watu wote.
Naam. Naam. Naam.
Yaani president na governor nani zaidi? Yeah?
Ulizia tena.
Nauliza, governor na president nani akona anatawala Kenya mzima?
Naam. President.
Sasa Muhammad ni president wa dunia mzima, lakini Yesu ni Israeli peke yake. From Genesis to Revelation hakuna mahali Yesu alitumwa kwa Wajaluo, Waluya, wa Kikuyu.
Naam.
Hata hajui hizo lugha ni nini. Hata akiondoka duniani hakukuwa na hizo lugha.
Haya.
Ndio.
Jambo la mwisho lenye pia linanipatiaka utata.
Nataka ulete hiyo utata tumalize.
Naam.
Ehe.
Kwanza kabisa mimi naona Uislamu kuna upendo mwingi na hakuna mtu akona upendo kuliko Muislamu.
Ndio. Ndio.
Mimi nimekaa nao, ni watu wazuri na wenye heshima.
Ndio. Ehe. Ndio.
Katika Ukristo huwa kuna kitu tunaita damu ya mwanakondoo.
Oh, damu iliyomwagika msalabani.
Asante.
Ehe.
Unapata hii damu, kuna wakati ukitajwa magonjwa yanatoka, waliokuwa wamegonjeka wanapona.
Ah. Pepo toka.
Hii damu inaweza fanya miujiza.
Damu ya nani?
Damu ya Yeshua bin Maria.
Yesu huyo.
Ningependa kujua katika dini ya Uislamu pia mnatumia damu gani kutoa magonjwa na mapepo, ama mnatumia njia gani? Sisi tunatumia damu ya mwanakondoo.
Kwanza hiyo maneno yako ni ya uongo.
Ukiangalia katika TV
Ni ya uongo kwa sababu gani? 7:21 Mathayo. Mimi nauliza Yesu kama kuna mambo kama hiyo inafanyika.
7:21 inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. Ehe. Hata bali ndio. Safi.
Na wengi wataniambia siku ile.
Wewe Petro, wengi watamwambia Yesu siku ile, siku ya mwisho, Bwana Yesu.
Bwana Bwana, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako?
Bwana Yesu. Mpe. Nani wanafanya unabii kwa jina la Yesu?
Sisi.
Eh?
Sisi.
Mpe. Twende.
Inasema na kwa jina lako kutoa pepo.
Ndiyo. Mpe. Nani wanatoa pepo kwa jina la Yesu?
Sisi.
Mpe. Twende.
Inasema na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Ehe. Mpe. The blind will walk in the name Mpe.
Of Jesus.
Twende.
Inasema ndipo nitawaambia dhahiri, ndipo nitawaambia dhahiri,
Ehe. Rudia tena. Ndio wewe Petro unaambiwa na Yesu hapa live Githurai dhahiri.
sikuwajua,
Yesu hawajui mnaofanya hizo maneno.
sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Nyinyi mpe chombo. Kumbe ukitoa pepo na jina la Yesu na miujiza na jina la Yesu unafanya nini?
Maovu.
Kwa hivyo hawa wachungaji wote pamoja na wewe mnafanya nini?
Maovu.
Na maovu, waovu wanaenda wapi?
Jana.
Kwa hivyo nyinyi wote wachungaji pamoja na wewe mnaenda wapi?
Jana.
Uko tayari kwenda jehanamu?
Na mbona haya mapepo yanatii?
Subiri kwanza. Uko tayari kwenda jehanamu?
Hapana.
Kwa hivyo lazima uache kutoa nini?
Na mbona haya mapepo yanatii wakisikiza jina?
Hakuna pepo inatoka jina la Yesu, ni kuficha, ni mafuta tu. Ni mafuta rafiki yangu, si jina la Yesu. Unaamini jina la Yesu inafanya kazi?
Naamini hivyo.
Angusha huyo mzee hapo hapo kando yako, nikuwe Mkristo. Harakisha. Kama si sarakasi, angusha huyo mzee.
Pia tunaambiwa
Nisikilize kwanza. Kama si ujanja na sarakasi ya kukula sadaka ya watu, angusha huyo mzee.
ya kwamba Roho wa Mungu inapeana nguvu tofauti tofauti.
Sasa wewe umepewa.
Mimi sijapewa ya kuangusha mtu, lakini kuna mwingine amepewa ya kuangusha mtu.
Enda ulete mwenye amepewa ya kuangusha mtu, aniangushe mimi nikuwe Mkristo kama wewe.
Amina. Amina. Amina.
Subiri sasa, maiki yako. Sadaka mnatoa kanisani, mnapatia nani?
Tunatoa. Tunaweka katika madhabahu,
Unapatia nani? Usifiche rafiki yangu.
inasaidia wachungaji na inaendeleza kazi ya Mungu.
Nani amesema mchungaji akule sadaka kwa Biblia? Hebu msongezee hiyo Biblia. Aya gani inasema mchungaji akule pesa ya waumini?
Hakuna mahali.
Ah, kumbe yeye anadanganya nani? Yeah? Hiyo ndio tatizo tu, ni nyimbo.
Nadanganya.
Toa ndugu, toa dada, ulicho nacho na Mungu ati anakuona mpaka mfukoni. Yaani unatishia mtu amekuja kanisani, unamwambia Mungu anamuona mfukoni. Alikuwa na 1000 yake ameipangia wiki mzima, anaitoa kwa ujanja wako. Alafu nyinyi wachungaji, mbona nyinyi wakati mnaombea watu, nyinyi mkitaka gari mnaambia washirika wachange, si ni kweli?
Naam. Naam.
Vizuri. Lakini mshirika akitaka gari unamwambia ufanye nini?
Uombe.
Kwa nini wewe usiombe? Wacha ujanja rafiki yangu. Yaani huko ni pauko pakawa. 9:36 Qur'ani. 9:36 Qur'ani. Sisi tunaambia nyinyi ni wezi, mnakula mali ya watu kwa haramu.
9:36
Teremka.
9:36 inasema hii inasema idadi ya miezi,
Ndio. Aha. Naona kuna shabiki hapo sijui anataka nini. Mpe kiti, teremka.
idadi ya miezi, idadi ya miezi ya mwaka mmoja.
Ndio. Aha. 34 nzuri.
34.
Hapo hapo 34.
Hapo hapo, enyi mlioamini, wengi katika makasisi, wanavuoni na Mayahudi na Manasara
Ndio. Yenyi mliamini. Na wa nini? Wanavioni hao wachungaji wa Kikristo na watawa wenyu mabisho.
na watawa wao wanakula mali za watu kwa ubatili.
Kwa nini? Mpe, mnakula mali ya watu kwa wezi tu.
Nimesikia Qur'ani ikisema hivi.
Hata Biblia haijasema mchungaji akule nini?
Sadaka.
Vizuri. Kwa hivyo mchungaji amewafanyia Wakristo nini?
Shehe.
Mpe huyo. Mpe huyo mwingine. Arsenali tulia kidogo. Inakuja kwako, mpe huyo mwenye kofia. Habari ndugu.
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Shadrack.
Douglas.
Shadrack.
Aha, wewe Mkristo.
Kristo.
Wa kanisa gani rafiki yangu?
SDA.
Vizuri, Seventh Adventist Church ni ya mwanamke anaitwa Ellen G. White kutoka America, Michigan. Ni kweli ni uongo?
Najua sana lakini.
Ni ukweli, hata ukificha haina shida. Leta swali.
Okay, mimi swali yangu ni kuhusu kwenye hii jamaa alikuwa anaulizia.
Leta swali yako.
Ya, kwa nini Mlikuwa mnaongelelea kuhusu Al-Shabaab. Mimi swali yangu ni hapo. Kwa nini wakiattack gari wanaangalia Kristo na Muislamu? Sana sana wanaangalia nywele. Nywele ngumu wote wanawao kwa hiyo gari.
Mimi ni nywele rahisi ama ni ngumu?
Just a minute, my friend. Just give me.
Usiseme nywele ngumu kwa sababu siwezi simama hapa nisikie ukinidanganya na mimi ni nywele ngumu. Kwa hivyo usilete hiyo.
Okay.
Uliza swali.
Sijasema saa hii nywele ngumu amefanya nini, lakini I'm talking of attack zenye zinakuwa kwa barabara.
Nimeshajibu huyu. Qur'ani imekataza kufanya nini? Mpe maiki kwanza wewe Arsenali. Hata kama namba moja, mpatie huyu, mpatie. Mpatie. Najua mnajichocha sana. Na kuuliza hivi. Nimeambia huyu rafiki yangu Junior, kwa Uislamu kuua ni nini?
Ni haramu.
Aha, sasa wachana nao, hawa ni watu binafsi. Tulia wewe Junior. Hawa ni watu binafsi.
Sasa swali yangu ni hii. Kwa nini wanawacha nywele soft wanaua nywele ngumu? That's my question.
Mike, na mimi nakuuliza, nywele yangu ni rahisi ni ngumu?
Yako ni ngumu.
Na mimi ni nani?
Wewe nasikia unasema wewe ni Muislamu.
Si nasema mimi ni Muislamu kama Yesu. Mimi ni subiri, ni nini tatizo? Hii maiki nitakupa na utaiachilia wewe mwenyewe. Kwani huyu nimemwambia aiachilie? Si yeye ndiye ameiachilia. Kijana, narudia tena, kuna Uislamu na Waislamu. Waislamu ni watu, Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Ili wewe ufaulu duniani na kesho ahera, wachana na Waislamu ambao ni watu, fuata Uislamu ambao ni Qur'ani, ambayo inasema wewe ukiua umeenda Jehannam. Umenielewa?
Hapo nimekuelewa, lakini unalenga swali yangu hutaki kujibu.
Mimi nishakujibu, hao ni maoni yao. Sawa, hiyo ni maoni yao, si Qur'ani, kwa sababu Qur'ani imesema usiue.
Okay, nikuulize, nataka unijibu direct tu.
Ndio. Kwani nakujibu kona kona?
Okay. Naona unanichanganya lakini ni sawa.
Wewe ndio usai kukubali tu. Labda uko na majibu yako mfukoni pia ni sawa.
Okay, sasa nikuulize, hizi hata zinafanyika, si ndio?
Ndio.
Kuna siku hata moja umesikia nywele soft ameuliwa kwa gari? Mimi nataka tu nijibu yes ama no.
Nikuulize swali kidogo, swali kidogo. Mungiki walikuwa nywele rahisi?
Mungiki walikuwa nywele ngumu, lakini walikuwa wanaua kila No, walikuwa wanaua kila mtu.
Walikuwa wanaua? Walikuwa Waislamu? Sasa kwa hivyo usilete hiyo ujanja hapa.
Hapana.
Si hivyo.
Okay, sawa.
19:27 Luka. Hebu usikilize hiyo Yesu anasema nini kijana. Usikuje hivyo.
19.
Ukiwa Muislamu, ukiwa mtu ni haramu. Wewe si Muislamu, umekeuka amri ya Mungu. Hii mnajanjia. Yaani nyinyi kwanza wa SDA, kwanza uniambie nani alikwambia uende kanisa leo wewe mu SDA? Twende.
Inasema tena wale adui zangu,
Ndio. Ehe. Yesu anasema tena hao adui zangu Junior na huyo mwenzake.
nasikilize tena, wale adui zangu wasiotaka niwatawale, waleteni hapa muwachinje mbele yangu.
Ehe. Ndio. Nyinyi maadui wa Yesu. Hamtaki kutawaliwa na Yesu. Ndio. Mpe. Yesu anasema uchinje watu, wewe unachinja.
Mimi sichinji
Kwa hivyo hiyo usilete hiyo hoja rafiki yangu. Hiyo ni ujanja wa wachungaji wa SDA. Si Uislamu.
hiyo si ujanja.
Ni ujanja kwa sababu Qur'ani imekataza kuua. Hebu mpe huyu mwingine ana simu. Habari kijana.
Nzuri.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Melvin.
Benfield. Uko na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Nina maswali.
Uulize ya kwanza.
La kwanza ni kati ya Kikristo, dini ya Kikristo na Uislamu, gani ilija mwanzo? Gani ilija mwanzo?
Kwanza ukisema dini ya Ukristo, kwanza hakuna jina Ukristo ndani ya Biblia. Hilo hakuna. Sawa. Na Ukristo umeanza miaka 25 after Yesu kupaa. Mpe huyo 15, 11, 25 Matendo, Imprimanto. Hebu karibia hapa mwinjilisti. Ngoja ukae hapa. Hebu njoo kijana ukae hapa. Mwinjilisti, hebu kaa hapa, watu tunaenda na wewe msikitini, kwa sababu umeshakubali mnakula mali ya watu kwa wizi tu. Harakisha. Hebu mpe kwanza.
Matendo
Rafiki yangu, narudia tena, mpe. Mtu wa kwanza duniani kukuja alikuwa nani?
Damu.
Adamu alikuwa Muislamu, sawa?
Kwa nini umesema hivyo?
2:213. Sikiliza kwa nini nimesema. Ukristo umeanza Antiokia miaka 14 after Yesu kuenda mbinguni.
Mtu anaanzisha Ukristo ni Paulo na Roman Catholic. Nakupa ushahidi saizi kwa Biblia. Pastor kijana.
2213 Qurani hii inasema 2213 inasema hivi: watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo na Nabii Adam.
Ndio. Ehe. Ndio. Watu wote aliye mpe. Kumbe kuna dini ya haki ambayo aliyekuja nayo nani?
Adam.
Hiyo dini 3:19 Qur'ani. Isikilize hiyo dini ni gani? Hiyo dini ya haki ambayo ilikuja na Adam 3:19.
3:19 Qur'an inasema, nipo hapo, inasema bila shaka,
Harakisha kijana. Ndiyo. Yaani tunatolewa wasiwasi.
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Safi. Ni mpe. Kumbe Adamu alikuja na nini?
Na dini
Ambayo ni
si Uislamu.
saa hiyo ni yako. Ya pili, unajua Nuhu?
Nitauliza swali hapo baadaye.
Subiri kwanza. Kwa hivyo umekubali
Hapana, nataka kuulizaje?
Si umeuliza kati ya Uislamu na Ukristo ni gani ilikuja ya kwanza? Mimi nimekuonesha Adam ndiye alikuja na Uislamu mtu wa kwanza. Hata tutoke huko kwa Adamu, tukuje tuanzie kwa Ibrahimu. Unamjua Ibrahimu?
Naam.
Ibrahimu hakuwa Mkristo.
Kwa nini?
Na
Hapo ni kweli, sitakataa.
aha, subiri. Lakini Ibrahimu alikuwa Muislamu.
Ila hakuwa Muislamu.
Ndiyo nakupa.
Tukubaliane, hakuwa Mkristu na ila hakuwa Muislamu.
Hiyo ni maoni yako, sio mbaya. Sawa rafiki yangu. Maana ya Uislamu nimekuambia ni Kiarabu, Kiswahili ni kunyenyekea au kujisalimisha mbele za Mwenyezi Mungu. Sawa?
Nami nitakuulizaje
Subiri kwanza, hiyo ndiyo tafsiri ya jina nini?
Islamu?
Nini maana ya Islam? Kunyenyekea au kujisalimisha nini? Amri za Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo maana ya Uislamu. Sawa?
Na mimi nitaulizaje wakati wa Ibrahimu kulikuwa na amri gani za Mungu? Ibrahimu alikuwa anaomba miungu. Tuanze hapo.
Wewe 3:67 Qurani, hebu isikilize hiyo. Mankala Ibrahimu Yahudian, unasikia?
3:67
Wala Naswarani walakin khalifa almu'minin. Hebu soma hiyo kwa kijana wewe.
inasema Ibrahimu hakuwa Myahudi
Ndio, ndio. Ibrahimu kwanza hakuwa Myahudi.
wala Mkristo.
Safi.
Inasema lakini alikuwa mwongofu, mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Ndio, yaani ndio. Mpe. Ibrahimu hakuwa mshirikina kijana. Tena Ibrahimu ni rafiki wa Mwenyezi Mungu. Tena Mungu anatukuza Ibrahimu kipuka zaidi. Baba ya Ibrahimu alikuwa anaitwa Azari, ndiye alikuwa anafanya hizo shughuli zenye unataka kuleta.
Na mimi nimekuulizaje?
Ndio.
Umesema mbeleni hakukuwa na madini, ilikuwa dini moja, si ndio?
Moja peke yake.
Moja peke yake.
Ndio.
Mbona baba Abraham alikuwa anaomba miungu kama mbeleni hakukuwa na madini?
Ndio hiyo andiko inasema Adamu alipokuja na dini, kizazi chake kikaitirafiana.
Na mimi nitakuulizaje?
Hebu nipe kwanza asome hilo andiko. Teremka. Soma hiyo. 2:213.
2213 nimalize yote.
Hebu imalize. Ndio.
Hii inasema 2213, nipo hapo.
Ehe. Harakisha. Ndio.
Hii inasema 2210 inasema hivi,
Ehe. Ndio. Watu wote.
vihukumu baina ya watu.
2:213.
Inasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo na Nabii Adam, kisha wakahitilafiana.
Ndio. Ya nini? Safi. Ndio.
Basi Mwenyezi Mungu akawaletea manabii watoa habari njema na waonyao, na pamoja nao akateremsha vitabu vilivyoshikamana na haki.
Na safi. Ndio. Na mpe. Unaona watu wote walikuwa dini moja ya haki kabla wa vizazi vya Adamu havijahitilafiana. Sasa wakati Ibrahimu anakuja, Adamu ameenda na Nuhu, ndio yeye anakuja. Ibrahimu anapata baba yake amepotea njia, anaabudu vitu vyenye havifai, anamwambia hapana, Mungu ni huku. Sasa usiseme dini ikukua, dini ilikuwa, isipokuwa lazima kukuwe na kazi ya shetani.
Na mimi nitaulizaje?
Ndio.
Kulikuwa na dini, si ndio?
Kwanza hiyo dini tumeelewana ni gani kwa mujibu wa Qur'ani?
Hiyo ni imani yako.
Na kuuliza kwa mujibu wa Qur'ani.
Kwanza tukubaliane, hiyo ni imani yako, ni imani yako, si yangu, ni yako, ila ni yako, eh?
Vizuri. Kwa mujibu wa Qur'ani, vizuri. Vizuri. Imani yangu inaniambia watu wote walikuwa dini ngapi?
Naam,
Dini moja,
Ambaye nimetoa ni dini gani?
Islamu, kulingana na wewe.
Sasa wewe ili vizuri kulingana na mimi, ili wewe ukuwe mkweli, mimi nikuwe muongo.
Naam.
Andiko gani Yesu peke yake alikuwa Mkristo?
Haya, na
Sitaki mwingine, Yesu peke yake.
mimi nitakwambiaje? Kwanza elewa hivi kuwa Mkristo si tumekuwa Wakristo sababu tumekombolewa kupitia kifo.
Ndio.
Elewa hapo, maana sababu ya kutokuwa na Ukristo pale mwanzo ni sababu baada ya kuanguka kwake, baada ya Adamu na Hawa kukosea, hapo ndipo utata ulikuja. Kristo hajakuja hapa sababu ya utata, amekuja kumaliza utata ulio katikati ya mwanadamu na Mungu.
Unaamini Yesu
Hapo hiyo ndio maana tunaitwa Wakristo. Tunaitwa Wakristo sababu tunafuata mafunzo tuliyofunzwa na Kristo.
ya Yesu vizuri? Nani aliyekuita Mkristo?
Tunaitwa Wakristo.
Nani alisema mwito wa Kristo?
Yesu amempea Petro ufunguo ajenge kanisa juu yake.
Usisome maandiko kama hujui, usiongeze.
Hapo ni kweli, hapo ni kweli.
Inasema hivi, sikiliza kwanza.
Umesoma Wakorintho, umesoma Wakorintho.
Andiko lenye unasoma alisemi kifunguu. Nikikuitisha hilo andiko huna.
Linasema nini?
Inasema wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitafanya nini?
Tajenga kanisa.
Si kifunguu. Sasa sikiliza, juu ya mwamba huu
Lakini amejenga, lakini atajenga kanisa, amejenga kanisa.
nita wewe, hebu mpe asome 16:18 Mathayo.
Tukubaliane, ashajenga
Usiongeze kijana wewe.
Asiongeze.
Si tumekaa, huyo alikuwa msabato, huyo mwenye ako hapo, huyo mwenye ako na hiyo mic.
Inasema nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu nitalijenga.
Ndio. Na juu huu ni nita mpe nita ni wakati gani?
huo
Nita ni wakati gani?
huo uliopita.
Sikiliza, wewe unaitwa nani?
Melvin
Melvis ataenda town, ameenda
ana
na hiyo andiko inasema hata future tense, si ni kweli?
na haya, na mimi nikuulizaje, wapi Petro?
Wapi alijenga Yesu? Wapi alijenga Yesu ili Yesu akuwe mkweli?
Wapi Petro?
Eh?
Kwani Petro hakujenga?
Hebu mpe huyu, si ndio hiyo nakujibu.
Na acha jibu swali langu.
23 hapo hapo Petro alijenga.
23 papo hapo inasema akageuka, akageuka akamwambia Petro,
Ndio, ndio, ndio. Hey. Yesu akageuka akamwambia Petro, nani mpe?
nenda nyuma yangu Shetani.
Kumbe Petro ameitwa nani?
Rudia swali.
Rudia. Sasa imekuwa ingine ngumu.
Usisikilize mashabiki bwana.
Alafu wewe kama uko na swali sikiliza wewe. Kama uko na swali ukae chini, kama una swali usonge nyuma futi 2 hapo. Soma andiko.
Inasema akageuka akamwambia Petro, nenda, nenda nyuma yangu Shetani.
Ndio. Ndio. Rudi nyuma yangu. Nani? Mpe. Huyo Petro ambaye anajenga kanisa, Yesu hapo chini anamaliza anamwambia ni nani huyo Petro?
Shetani,
Kwa hivyo Petro anajenga kanisa na yeye ni nani?
acha niulize.
Na kwanza unanijibu na yeye ni nani?
Sawa, ni shetani, ni shetani.
Sasa shetani ndiye alijengwa nini?
Na mimi nitauliza
Subiri. Kwanza shetani ndiye alijengwa nini?
kanisa, ila nitakuulizaje?
Uliza. Ila ni yako, uliza.
Wewe ukilelewa ulikuwa unafanya makosa, kweli uongo?
Ndio. Ndio. Hata sasa inafanyaga.
Sasa ukikosea mamako akwambiaje?
Ndio.
We mshenzi, toka hapa. Kumaanisha wewe ni mshenzi.
Si wewe si mshenzi.
Hilo tendo lako ndo nini? La kishenzi, si ndio?
Ndio la ushenzi. Aha.
Kiza Petro ili ambiwa rudi nyuma yangu shetani, alikuwa amefanya nini?
Hebu mpe amalize.
Asome ili akuje kuitwa, aanze huko juu
Si ndio anamaliza, si ndio anamaliza, si ndio anamaliza. Maliza.
Inasema akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, huu kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu mbali ya wanadamu.
Ndio. Ndio. Kwa sababu bali kumbe Petro mpe, kumbe Petro hawazi maneno ya nani?
ya Mungu mwanadamu, basi kaitwa shetani.
Anawaza ya nani? Ndio akaitwa nani? Subiri, na huyo shetani ndiye alikuwa anajengwa nini?
Kanisa, ila hakuwa anajenga mawazo ya mwanadamu kanisa, alikuwa anajenga yale mawazo ya Mungu yaliyo ndani ya Petro kanisa.
Sawa.
Hebu mpe huyu.
Hapo usitudanganye.
Kwa hivyo kanisani ndio unaenda?
Hapana, naenda kwenye kanisa, maana kanisa ni pale wawili au watatu walipoungana.
Oh, kwa hivyo kama hapa ni kanisa.
Kama hapa, sikiza, sikiza, tulia. Kama hapa tumeungana wawili watatu katika jina lake Mungu, Mungu yupo katikati yetu.
Ni kanisa. Ni kanisa. Kwa hivyo ni kanisa.
Hivyo ndo kanisa. Ama nikuulizaje?
Ah, kidogo kwanza kurudi Na ile jengo ni nini?
Acha nimalize. Mbona hutaki kusikiza?
Nasikiza kwanza ujibu, ile jengo ni nini?
Haya, sikiza, sikiza, sikiza. Hilo jengo ni mahali pa kuabudia, sio kanisa. Ila tukikuja hapa, acha nikuulize, lazima umwabudu Mungu kwenye mosque?
Oh. Nirudishe.
Lazima uabudu Mungu kwenye mosque?
Subiri, mpatie huyo. Sina mimi sikujibu venye unataka.
Niambie wewe.
24:36 Qurani.
24.
Kama ni lazima ni mwabudu, hiyo hiyo. Alafu wewe umeshinda hapa mwanaume, hebu kwanza nisomee 4:9 kitabu cha Mika. Kwa sababu huyo Mkristo ako na red hapo anapiga kelele.
Mika
Hebu harakisha.
Mika
Ndio.
4
4:9. Huyo kijana anapiga kelele sana hapo nyuma. Hebu harakisha.
Inasema
Ndio.
Mika 4:9. Inasema hivi, Mika 4:9 inasema, sasa mbona unapiga kelele?
Ndio. Sasa mbona wewe mwanaume unapiga kelele?
Je, hakuna mfalme kwako?
Kwani wewe hujaambiwa maneno ya kupiga piga kelele mwanaume ni mbaya?
Mshauri wako
Mshauri wako ambaye aliyekushauri amepotea kama wewe.
amepotea,
Twende.
hata umeshikwa na utungu kama mwanamke wakati wa kuzaa.
Sasa ni hiyo imekushika rafiki yangu, unahangaika. Usihangaike. Soma andiko sasa la Qurani.
Qurani 24:36.
Ndio. Ndio.
Qurani 24:36.
Kama uko na uchungu kama mwanamke akizaa piga kelele, lakini kama huna tulia, teremka.
Atulie.
Ndio. Harakisha kijana, tumalize.
24:36 ina
Unajua tatizo watu wasomi Biblia ni nyimbo tu. Twende.
mtihani inasema waonekane
Ndio. Sikiliza kijana, tuonekane sisi Waislamu. Ndio.
kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha,
Wapi? Kwanza tumeamrishwa ni amri, si tafadhali. Ndio.
ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na umo litaja jina lake, yaani misikiti.
Ndio. Yaani mpe. Kwa hivyo mimi nimeamrishwa niende wapi siku ya ibada?
Msikitini.
Lakini ukiwa na dharura, mfano ukiwa na dharura unaenda na safari, uko na gari yako wewe, unaweza weka kando uombe kama hakuna nini area.
Ya msikiti.
Lakini ukiwa karibu na msikiti ni amri uende wapi?
Msikitini.
Sasa niko na swali kidogo kabla hujauliza ingine.
Uliza
Wewe umeniambia kanisa si jengo, ni mkusanyiko wa nini?
wa watu waliokusanyika katika jina la Bwana.
Wewe unasemaje? Sijakataa. Wewe unasemaje nikuoneshe ile
Si mkusanyiko. Kwanza tukubaliane, si mkusanyiko, sababu huu tayari ni mkusanyiko na hili si kanisa.
kanisa ni nini? Ni jengo, ni watu?
Hapana, kanisa ni watu waliokusanyika katika, elewa hapo, katika nini?
Katika kanisa ni wapi?
Si kanisa. Waliokusanyika katika jina la Bwana.
Sijakataa, ndio nikauliza. Mfano msikiti ni jengo, sawa?
Naam, naam, naam.
Waislamu wanaingia ndani. Nikakuuliza wewe, si hapa kuna kanisa ambayo ni jengo?
Naam.
Hiyo ndiyo kanisa ama kanisa ni watu?
Kanisa ni watu.
Ile ni nini?
Hilo ni jengo la kuabudia.
Wapi umeambiwa ujenge jengo linaitwa kanisa uabudie kwa Biblia?
Ati wapi umeambiwa jengo?
Sijakuita, narudia.
Ehe.
Wapi Biblia inasema ujenge jengo linaitwa kanisa likuwe nyumba ya kuabudia?
Ehe. Mimi haya.
Una mimi nakuonesha kanisa inaingia ndani ya msikiti. 15:21 Matendo. Sikiliza, ndio.
Inasema kwa maana tangu zamani za kale Musa ana watu wake wahubiri habari, ahubiri habari yake katika kila mji husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Ndio. Musa anao wafanyao nini? Safi. Ndio. Kila ndani teremka.
Inasema basi ikawapendeza mitume na wazee na kanisa lote.
Ndio. Na mpe. Kumbe kanisa lote linapatikana ndani ya nini?
Sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Sinagogi. Hilo si kanisa.
Biblia inasema, muoneshe hapo.
Hapana, hiyo si kanisa.
Subiri kwanza. Wewe umesema kanisa si jengo, ni mkusanyiko wa watu.
Kwanza
Angalia kwanza kanisa inaingia wapi.
mimi nataka kukuambiaje?
Soma kwanza alafu uniambie.
Usikize kabla nisome.
Soma kwanza alafu uniambie.
Na
Nini maana ya sinagogi?
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Wa vizuri. Kwa hivyo siku za Musa kanisa ambao ni kusanyiko walikuwa wanaingia ndani ya nini?
Ehe, sinagogi, msikiti.
Ambayo ni nini? Kumbe kanisa inapatikana wapi? Imeisha betri.
Hiyo sio kanisa.
Mpe maiki.
Kwanza kubali, mimi nataka kwanza ukubali hapo.
Mpe maiki. Sawa, mpe kidogo.
Nimekwambiaje? Ukristo
Asanari una la kusema?
kidogo kidogo.
Oh, macho ile.
Nakwambiaje?
Muda imeisha.
Ukristo, dakika moja.
Mwenyekiti, muda umeisha. Muda umeisha.
Ukristo ni agano jipya.
Ndio. Oh, si Old Testament.
Agano jipya, hilo ni agano jipya, ndipo Ukristo unapotoka.
Na Old Testament. Agano Jipya.
Agano jipya.
Haya, sikiliza.
Na agano jipya linatoka wapi?
Italy.
Agano jipya halitoki Italy.
Italy. Ati
Agano jipya halitoki unapowaza.
1:7 Warumi.
Hapo unapowaza sipo. Sikiza, sikiza, dakika moja, dakika moja, acha haraka.
Ndio hilo andiko.
Nakwambiaje? Agano jipya linatoka pale Kristo anapokufa. Hapo ndipo linatoka.
Wewe subiri kidogo, subiri, nataka tufunge mkutano tukukutane kesho. Na kuuliza wewe hapo mahali ulipo.
Uliza.
Sawa. Agano Jipya imekuja na wazungu, itakuja na wazungu.
Hata Yesu ni mzungu.
Wapi wewe? Yesu alikuwa Mwisraeli, alikuwa mzungu?
Si ni mzungu?
Wapi Yesu alikuwa mzungu wewe?
Mweupe. Kwani ni Mwafrika kama wewe?
Subiri kwanza, kwani Waarabu ni weusi?
Yesu ni Mwafrika.
Hebu subiri kijana, subiri.
Ngoja nakuulizaje?
Waarabu ni weusi?
Kwani Yesu ni Mwarabu?
Sasa wewe ndio niambie kama Waarabu ni weusi.
Mimi nitakwambia Yesu si Mwarabu.
Na kuuliza Waarabu ni weusi?
Ah, hapana.
Ah.
Lakini Yesu si Mwarabu.
Alikuwa wapi?
Yesu Middle East, kwani ni wote ni weusi?
Middle East. Middle East ni kwa wazungu. Ni kwa wazungu.
Wote ni weusi.
Wewe mpe maiki.
Wewe acha kudanganya bwana.
Mpe maiki. 1:7 Warumi. Soma andiko la mwisho tufunge.
1:7.
Imani yako wewe ni ya Wakatoliki.
Ati Yesu mzungu.
Wewe una ujanja wewe. Wewe unahubiri Katoliki. Twende.
Yesu mzungu hata.
Na Paulo ndiye alikuja na Ukristo na kanisa. Siku za Yesu hakuwa na Ukristo wala kanisa. Harakisha kijana.
Warumi 1 inasema kwa wote walioko Rumi
Ndiyo. 7. Ehe. Walio yani wote walioko Italy, Roma.
wapendwao na Mungu walioitwa kuwa watakatifu.
Ehe. Safi. Unasikia wanajiita baba watakatifu wao wa Roma. Ehe.
Inasema na kwa wote walioko Rumi wapendwao na Mungu walioitwa kuwa watakatifu,
Safi. Safi. Unawasikia wanajiita baba watakatifu. Twende.
na neema iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Safi. Kwanza. Safi.
Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Kristo Yesu kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu
Ndio. Safi. Kwa kuwa imani yenu nyinyi wa Roma, kwa kuwa nyinyi wa Roma imani yenu
inahubiriwa katika dunia nzima.
hiyo ndio habari. Na Paulo ndiye akaja na Ukristo. Na ukisema wewe ni Mkristo, ni mfuasi wa Yesu, waliokupangia imprimato, soma hiyo andiko tufunge. Waliokuita Wakristo ni yao kwa Biblia. Huyo machoini ameshinda hapa, angekuwa na maswali angekuja kitambo.
Imprimatur.
Amesimama hapa kama hata wewe Sanari hujakaa chini. Soma andiko.
Matendo 11 maelezo inasema Wakristo,
Ndio. 26. Ndio. Ehe. Sikiliza kijana wa Kristo. Ndio.
we macho ina haja kusumbua. Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Ndio. Na kijana unakubali hiyo maneno unakataa? Wakristo ni wafuasi wa Kristo, unakubali unakataa?
Nakubali.
Haya, twende.
Inasema Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Ndio.
Hilo
Ati
ni jina la kupanga.
Ati jina wa Kristo ni la?
Hilo ni jina la kupanga waliolitumia wapagani wa Antiokia
Ndio. Katika
kuwaita watu wafuasi wa Yesu.
Unaona, hilo ni jina lilitoka Antiokia, na wapagani ndio waliita wanafunzi wa Yesu wa Kristo, sio Yesu. Na Yesu anakataa kuitwa jina Kristo. Kesho kijana ukuje mapema, nitaweza kukufundisha kuhusiana na Yesu.
Nataka asome ya mwisho tukienda. Mbili tu, moja atasoma.